Haleluya, watu wa Mungu. Leo hii ningependa sana kuwashukuru wazazi pamoja na Mungu wao kwa namna walivyonibadilisha ufahamu, namna walivyobadili nia yangu, malengo yangu, kwa sababu mimi hapo mwanzoni sikuwa hivi kama hivi leo hivi nilivyo. Cha kwanza kabisa ninamshukuru Mungu pamoja na wazazi kuhusu ufahamu wangu, kwani ufahamu wangu hapo mwanzoni ulikuwa tu unawaza mambo mabaya, mambo machafu, hususani umalaya, yani visasi kwenye ufahamu wangu. Ninamshukuru Mungu sana leo hii hata umalaya umepungua, sio kama zamani. Zamani mimi umalaya ulikuwa ni kwenye ufahamu na kwenye vitendo, lakini leo hii ufahamu upo, yani leo hii umalaya upo tu kwenye ufahamu, napo hauna nguvu kama mwanzoni. Kwa mimi ninamshukuru Mungu sana hata kwa kupunguza umalaya kwenye ufahamu wangu. Leo hii hata kama umalaya ukija, kama wazazi wanavyotufundisha kwamba tuwe busy sana kwenye kutenda mema, kazi sana kwenye kutenda mema sana. Yaani leo hii hata kama umalaya kwenye ufahamu ukijaribu kurudi, najikeep tu busy kwenye ufahamu wangu kwamba hebu niwaze vizuri, nifanye kazi. Ninamshukuru Mungu sana hata kwa njia hiyo kwamba kama mawazo machafu yanakuja, basi ili kuyadhibiti mawazo machafu lazima niwe busy sana kwenye kazi njema, hata tu kwenye ufahamu, sio tu kazi njema tu labda kufanya shughuli fulani labda mpaka jasho litoke. Unaweza tu ukajikeep busy tu hata kuwaza tu vizuri. Ukiwaza vizuri automatically tu pale pale hata tu yale mawazo mabaya machafu utaona tu yanayeyuka tu. Na asante Mungu pia hata kwa hizi ibada tunavyozidi kuzifanya, kwani zimekuwa ni sababu sana ya mimi kuendelea vizuri sana sana sana, kwani haikuwa rahisi sana mimi hata kuendelea vizuri kwenye mwili wangu, kwani mimi hapa nakumbuka niliwahi kuapa kwamba mimi siwezi kuishi mikoa ya baridi kulingana na ilikuwa kila mwezi wa sita, kile mwezi wa sita kipindi cha baridi, na nilikuwa naishi Dar es Salaam, mkoa ule mkoa ni mkoa wa joto sana, ila baridi lipo tu mwezi wa sita, na ilikuwa kila tu ikifika mwezi wa sita lazima ngozi yote ibabuke, sura yote, yani sura yote umu kwenye mikono, mwili wote hadi umu kwenye kichwa umu, lazima tu ngozi ibabuke yote kila mwezi wa sita. Na ndo hicho kitu ndo kilichonipelekea kwamba nikaapa kwamba mimi mikoa ya baridi siwezi kuishi kulingana na ngozi yangu, lazima mwezi wa sita ibabuke. Je, nikienda kuishi mikoa ya baridi si ndo itakuwa ni kama vile likenge fulani, yani ngozi si ndo itakuwa yani ndo kama ndo tabia yake kubabuka kule ndo kutakuwa ni moja kwa moja mpaka kufa. Lakini ninamshukuru Mungu sana, leo hii nipo huku Mbeya, jijini Mbeya. Huu ni mkoa wa baridi. Kuanzia nifike hapa Mbeya, na nimesiaja Mbeya kufanya kazi au aidha nilifuata kitu fulani labda kazi, yani cha kimwili, hapana. Nilikuja Mbeya kwa ajili ya imani, nilifuata imani hapa Mbeya. Ninamshukuru Mungu sana, toka nimefika hapa Mbeya sijawahi kubabuka ngozi tena, na ninakaa huku Mbeya kuna baridi tu anytime, yani asilimia iliyo kubwa ni baridi tu. Ninamshukuru Mungu sana, leo hii naishi kwenye mkoa wa baridi, ngozi haibabuki tena, najifurahia, napaka mafuta ya aina yoyote, mafuta ya aina yoyote, mafuta ya mgando, mafuta ya aina yoyote unayoyajua wewe ni mafuta ambayo hayana makemikali ya kubadilisha ngozi. Ninamshukuru Mungu sana. Na kingine pia ninamshukuru Mungu pia hata kwa kujikubali, kwani hapo mwanzoni mimi umalaya ulinipelekea sana, nikawa najichukia sana sura yangu, ngozi yangu, yani nikawa najichukia kila kitu, yani kulingana na nilikuwa nikimtongoza binti fulani, basi akinikataa, basi nipo nahisi au labda kwa sababu mimi ni mweusi. Kwa sababu mimi ni mweusi. Ngoja nikupe kisa kimoja. Mimi hapa mwaka 2017 kuna binti moja hivi nilimpenda. Sasa mimi hapa nikaa nina rafiki. Yule rafiki yangu alikuwa ni mweupe, afu mimi hapa ni mweusi. Sasa na mimi hapa nina binti ambaye ndo alikuwa ni Kwa huko ndo tulikuwa tunasema ni binti mzuri, yani ni mrembo, yani ndo kila kitu kwangu. Na yule rafiki yangu alikuwa naye ana binti, alikuwa ana mpenzi wake na mimi nilikuwa na mpenzi wake. Sasa tukawa tunaambizana kama mimi hapa, yule pale ndo mpenzi wangu na mimi yule pale ni mpenzi wangu. Sasa ilifika muda yule rafiki yangu akaanza kutembea na yule binti ambaye ndo alikuwa ni wa kwangu. Sasa yule binti ilipofika wakati mimi nikawa nimegundua kwamba hapa kuna namna ambayo sio. Basi ile kitu nikaenda kumweleza yule binti kwamba hapana, hebu nyie endeleeni tu, endeleeni mimi ngoja huko nijitoe. Basi sasa yale mashaka sasa nikaanza kujikagua, au kwa sababu mimi hapa ni mweusi ndo kanikataa, au labda sijui yani, au kwa sababu sijui nina vidole vyeusi. Yani ikanipelekea nikawa najichunguza vingi, au mimi kwa sababu hapa sina TV nzuri kama ya yule rafiki yangu, au kwa sababu mimi sina hela, ikanipelekea yani nikawa najikataa kabisa, yani najikataa sura yangu, najichukia, vidole navichukia, yani mwili wote najichukia, nikivaa nguo au kwa sababu yule rafiki yangu akivaga nguo akichomekea na ule weupe, basi na huko waga wanaitwa kwamba wazuri ni watu weupe. Kumbe uzuri sio rangi, uzuri tu ni wewe na Mungu ukoje. Yani huo ndo uzuri pure. Uzuri sio rangi wala sura wala si vidole sio nini. Kwani hicho kitu ndo nimejithibitisha mimi kwa kulingana na hizi ibada zinavyozidi kunibadilisha mawazo yangu, fikra yangu, yani kila mwili wangu. Yani kwa kweli mimi ninamshukuru Mungu sana, hizi ibada zimenifanya leo hii najikubali, yani nakula kila kitu kinapanda, ngozi yangu naikubali sana, vidole vyangu navikubali sana, macho yangu, masikio yangu, yani ufahamu wangu kwa vyote, yani najikubali sana sana sana. Ninamshukuru Mungu sana sana, kwani haikuwa rahisi hapo mwanzoni. Nilijikatia tamaa kabisa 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 mimi, na ndo kwamba kuna kitu ambacho mchungaji huaga anaelekeza kwamba sisi tuliokoka hata kabla hatujaokoka. Na ni kweli kabisa. Mimi hapa nakumbuka kipindi ndo ni malaya sana na naimba gospel huko, naimba gospel lakini ni malaya. Binti akisema kwamba mimi hapa nimezipenda nyimbo zako, mimi nasema saa mimi nimekupenda wewe, wewe umezipenda nyimbo, basi mimi nimekupenda wewe. Na moyoni nilikuwa sihukumiki kabisa, ila nilichokuwa nashangaa kwamba mtu alikuwa akiniita jina la mhubiri, moyoni nilikuwa nashtuka kabisa, kwani kulingana na matendo mpaka ikanibadili, mpaka ikanilazimu kubadilisha jina langu, nikawa najiita Rafaeli. Rafaeli, jina la mhubiri likawa linanihukumu kabisa. Na ndo nikawa nasema, na ni kweli kabisa mtu anaokoka hata kabla hajaokoka. Lakini leo hii ninamshukuru Mungu sana, mtu akiniita mhubiri, kweli yani nina amani kabisa kabisa kabisa. Hata kwenye ufahamu wangu jina la mhubiri, yani huwa nasema Mungu naomba tu nisaidie. Tena ndo naliona bado ni kubwa sana sana, sijalitendea haki kama mhubiri, kama anavyotakiwa kuitwa mhubiri, ni mtu wa aina gani. Mimi ninamshukuru Mungu sana, na kulingana na ibada hizi najua tu hilo jina nitalifikia na kulizidi. Mimi naamini hivyo kwa sababu kitendo cha kubadilisha ufahamu wangu mimi kwenye umalaya. Zamani nilikuwa nazini mpaka na mbwa na nyau na ng'ombe na mbuzi. Yaani leo hii hivyo vitu hata kama tu nikiviona tu mwili haushtuki, wakati zamani nilikuwa nikiviona hivyo. Nakumbuka nilikuwa nasali, nilikuwa ni mwimbaji wa gospel za injili na nyimbo zangu zinapigwa huko maredioni, mialiko ya hapa na pale, basi ni 200 200 hapa na pale nilikuwa napokea, lakini umalaya umenikalia mpaka pa mwisho, tamaa imenikalia mpaka pa mwisho. Mimi yani kuzini na umbwa mimi nilikuwa sihukumiki chochote, yani kulingana na nilivyokuwa nimeharibika. Kuzini na umbwa nilikuwa naona sawa tu, kuzini na kuku nilikuwa naona sawa tu, kuzini na bata nilikuwa naona sawa tu, kuzini na mabinti, waimbaji mabinti. Hey, hizi huduma hizi Mungu tu. Yani mimi ninamshukuru Mungu sana kwa sababu haikuwa rahisi, haikuwa rahisi, na wala sikutegemea kama mimi siku moja nitakuja kubadilika ufahamu namna hii.
Leo hii sizini tena, ndo kwanza nikikumbuka tu kule nilivyokuwa nazini na mabinti na wanyama, kwa kweli huwaga naumia sana na kusema Mungu, kweli wewe Mungu una kifua na hujaniokoa bure, haujaniokoa bure. Mimi nadhani kuna jambo, kwani kutoka Dar es Salaam kuja Mbeya, mimi naona sio bure, sio bure. Ninamshukuru Mungu sana. Asante kwa wazazi, asante sana kwa babangu Mbarikiwa Mwakipesile, asante sana kwa mama yangu Salome Mwampeta, asante kwa ibada, asante sana. Ninawashukuru sana sana sana, ninawashukuru sana kwa sababu haikuwa rahisi sana, haikuwa rahisi, haikuwa rahisi sana, haikuwa rahisi. Yani nakataa kwamba ilikuwa rahisi, nakataa kwamba ilikuwa rahisi, nakataa sana, nakataa, yani nakataa kwamba ilikuwa rahisi mimi kubadilika. Hapana, nakataa, kwani kule najijua, kule kuna baadhi ya mambo nilikuwa natamani kuacha kabisa. Wewe kwa mfano mimi hapa nakumbuka siku moja hivi nikawa nimeapa kabisa mimi sijizini, yani sijizini, au yani kwa Kiswahili tu ni kwamba yani sipigi punyeto. Nikawa nimeapa kabisa mimi sijizini, sijizini kabisa, lakini tu unajikuta tu umefanya, yani moyoni kabisa unakuwa unaumia hata unavyofanya, kama mimi hapa sijizini tena, sijizini tena, lakini unajikuta tu umefanya. Afu leo hii nimeacha kujizini, afu ndo niseme mbona ilikuwa tu rahisi hata huko ningeweza. Hapana, hapana, mimi haikuwa rahisi kabisa. Ninamshukuru Mungu sana sana hata kwa mabadiliko yangu. Ninamshukuru Mungu sana sana sana. Kwa leo ngoja niishie hapa. Ya kuongea ni mengi, kwani msaada wa Mungu ni mkubwa sana kuliko hata hivi ninavyoeleza. Na kama hivi sijui hata kuwakilisha vizuri, lakini kwa hapa tu ninamshukuru Mungu sana sana. Amen.